Ikumbuke ya kwamba leo ni siku adhimu kabisa kwetu sisi wanahabari, ikiwa leo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Bila ya kuwa nyuma, mtazamaji wa ASAM Online TV, Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA chini ya kampasi ya habari mawasiliano kutoka Kilimani limeweza kuandaa ziara kwa wanafunzi wanaosoma masuala ya habari kupitia chuo hicho. Ziara hiyo ni kuja kutembelea katika taasisi za habari, na leo wameweza kufika katika shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Wanafunzi hawa wameweza kufika hapa, naamini kupitia kwao tutaweza kujionea na kuwasikia kupitia ziara hii ya leo. Nikusihi tu uwe nami mwanzo hadi mwisho.
Naitwa Khadija Hamad Ali, mwanafunzi wa degree first year Mass Communication. Ziara ilikuwa ni nzuri kwa sababu kwa upande wa wanafunzi, kama wanafunzi tumejifunza vitu vingi kutokana na ya sekta yetu tunasomea idara ya habari. Kwa hiyo kama mwanafunzi wa habari amejifunza vitu vingi kutokana na kuona studio, vitu tofauti, mixer, sijui nini, yani vitu vingi alivyoviona mwanafunzi ameweza kujifunza practically. Yeah. Wito wangu mimi kwa waandishi, yani wanatakiwa waweze kufanya kazi kwa uaminifu, kwa sababu jamii kama jamii inaamini sana vyombo vya habari kuliko kitu chingine. So wanatakiwa waelewe ethics zao, wanatakiwa wanaongea kitu fact, kitu ambacho ni uhalisia, kitu cha ukweli na vitu vingine. That's all.
Tumepata kuona vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika kurusha hayo matangazo na vingine vinginevyo. Kwa kweli kwetu sie hili wanafunzi ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na pia niongezee kitu, siku ya leo ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari, mimi niwaombe tu kwa wanafunzi ama wale ambao hawajajiunga na vyuo mbalimbali vya kusomea uandishi wa habari, mimi naomba wajitokeze sana, kwa sababu sasa hivi dunia sasa hizi tumeona mabadiliko makubwa katika tasnia hii ya habari, na ukiangalia hasa katika hili nchini kwetu, hata kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, tumemuona ni kiongozi ambaye ameonesha kwa vitendo ile uhuru wa vyombo vya habari, kwa sababu yeye mwenyewe tunaona miaka karibuni tumemuona kwamba ameanzisha mpaka mkutano na waandishi wa habari ili kuweza kuuliza kero mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo yanaendeshwa na serikali hii. Kwa kweli tunauona ni uhuru kabisa.
Jina langu ni Abdurrahim Khamis, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa shahada ya Mass Communication, mawasiliano ya umma katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, campus ya Kilimani. Kwanza tu tushukuru Mwenyezi Mungu kufikia tarehe hii, tarehe 3 Mei ya kila mwaka ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, na sisi kama waandishi wa habari tuna ulazima vile vile kuikumbuka siku hii. Tuikumbuke kwa kujitathmini harakati zetu za kila siku tunazofanya katika kumpa habari, kumwelimisha, kumburudisha mwananchi. Na kikubwa zaidi tunajua ukitoka mwaka kuingia mwaka mwingine manake ni kutathmini pale ulipopatia, kuendeleza yale ambayo umepatia, na kwa pale ambapo umekosea basi kuhakikisha kwamba unarekebisha ama unatatua zile changamoto ndogo ndogo ambazo umekumbana nazo katika mwaka uliopita, ili mwaka unaokuja uzidi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi waandishi wa habari, siku hii ni siku adhimu sana, na ni wajibu kwetu kuifahamu hilo na kutia nia na kudhamiria zaidi kuhakikisha kwamba tutakuwa waandishi ambao tutatekeleza majukumu yetu ipasavyo ili kuweza kuweka ule umuhimu wa vyombo vya habari katika jamii. Kwa kweli tunashukuru serikali yetu, tunamshukuru rais wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweka wazi kabisa kwamba awamu ya 8 kama kuna sheria yoyote inakinza sehemu ama inaleta changamoto sehemu, basi wafike kwa wahusika kwa ajili ya kuitatua changamoto hiyo. Kwa hiyo naamini kwamba sheria zilizokuwepo, sheria za utangazaji, sheria za nyingine mbalimbali, zote hizi naamini zinakisi utendaji wetu, na tukijua kwamba tunazo sheria mpya na sheria ndio tunaambiwa ndio msingi wa kila kitu. Kwa sisi kama waandishi tunaishi maisha yetu katika kusimamia hizi sheria, na itakuwa sio busara Sisi waandishi ikawa tunakiuka zile sheria ambazo tumewekewa kama waandishi. Kwa hiyo ni vyema kwetu kuzifuata zile sheria, na kama kuna sheria ambayo inatatua, tutumie fursa ambayo Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ameiweka kuhakikisha kwamba tunatoa mapendekezo yetu katika sheria ili iweze kutatuliwa sheria hiyo. Unajua kuna mafunzo ya darasani na kuna mafunzo ya vitendo. Leo hii haya siwezi kuyaita mafunzo ya vitendo, lakini ziara yetu kama wanafunzi kuja kutembelea studio za Karume House ZBC, naweza kusema inaleta mwanga kuonesha waandishi ambao tupo darasani namna fani yetu ilivyokuwa kubwa, kwa sababu kuna mmoja alisema sisi tunaona tu kipindi kimeruka hewani tunakijua kitu chepesi, kumbe kinapita procedure mbalimbali mpaka iweze kuonekana katika jamii. Kwa hiyo niseme tu kwamba ziara kama hizi zinatakiwa ziwe endelevu, zinatakiwa ziwe endelevu kwa sababu tunasoma kwa kuona vile vile. Wengi wetu tunaijua kamera ilivyo, lakini hatujui mpaka mtazamaji aweze kuiona picha imeeditiwa nzuri, imechanganywa, inafanywa fanywa je? Ndio hichi ambacho tumekuja kukiona. Niwasihi sana wanafunzi wenzangu kuhakikisha kwamba hichi tulichokisoma hapa isiyo kwamba tumekiacha, bali tukichukue tukifanyie kazi, na naamini wapo baadhi yetu tayari wapo katika vyombo vya habari. Kwa hiyo wachukue elimu hii walioipata hapa, kwa sababu tunapozungumza shirika la utangazaji, maanake tumezungumza serikali, chombo cha serikali. Kwa chombo cha serikali miongoni mwa vyombo ambavyo vina uendeshaji mzuri. Kwa hiyo tuvichukue hichi ambacho tumekipata hapa, tukienda katika vyombo vyetu hivyo vya private, ikiwa social media, bila shaka wanafunzi wengi tunazo social media. Kwa hiyo katika social media zetu tuhakikishe kwamba hii elimu tuliyoipata hapa tunaitumia ili tuweze kuboresha ile tasnia yetu ya uandishi wa habari.
Leo tarehe 3 Mei, kama inavyofahamika ulimwenguni kote, inakuwa ni siku ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari, tunaita World Press Freedom Day. Takriban dunia nzima sasa hivi taasisi zote za habari huwa zinafanya maadhimisho mbalimbali kuelezea changamoto na mafanikio wanayoyapata na kukumbana nayo katika taaluma au tasnia hii ya masuala ya habari. Sasa leo mimi nikiwa kama ni mwalimu wa idara hiyo niliyoitaja, idara ya habari ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, tumekuja hapa na wanafunzi takriban wote ili kupata kujifunza nini hasa kinafanywa na shirika la utangazaji Zanzibar kupitia idara yake ya television. Na tunashukuru wanafunzi wamepata kutembelea takriban maeneo yote na kuona jinsi gani uendeshaji wa television unafanyika, ikiwa ni sehemu muhimu sana kwao kupata mafunzo kwa vitendo. Kwanza nitaka kuwafahamisha tu kwamba wanafunzi na jamii inayonisikiliza na kuniangalia sasa hivi wafahamu kwamba tasnia hii ya habari ni tasnia muhimu sana, na tunasema huu ni mhimili wa nne wa dola, ukiacha ile mihimili mingine kama tunavyofahamu ya serikali huku, serikali kuu, baraza la wawakilishi au bunge au mahakama. Hiyo ni mihimili mitatu. Kwa hiyo habari tunasema ni mhimili wa nne, ingawa sio rasmi kutokana na umuhimu wake. Kwa hiyo ni juu ya watu wote, hususan wanafunzi, kujifunza taaluma hii ikiwa ni njia mojawapo ya ujenzi wa taifa katika kuimarisha uwajibikaji katika maeneo mbalimbali ya kazi. Ni tasnia muhimu sana kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo nawahisi kwa wale ambao tayari wako kwenye field, wawe wawajibikaji vizuri, wajifunze kwa ukamilifu, na kama tunavyofahamu kwamba msingi mkuu wa taaluma hii ni ukweli. Kwa hiyo wanapokwenda katika maeneo yao mbalimbali ya kikazi, msingi wa kwanza ni kusimamia ukweli. Hata kama ukweli huo kwa upande mwingine unaweza ukawaumiza watu, lakini kutokana na ukweli ambao watautoa, basi ni elimu kubwa kwa jamii yote kwa ujumla.